Tumetembelea vibanda mbalimbali vinavyoonyesha juhudi za kuhifadhi mazingira kwenye nchi yetu, na yako mabanda mengi kidogo ambayo yanaonyesha ni kwa namna gani tunaweza kufanya juhudi za kuhifadhi mazingira kwenye nchi yetu ili kwamba mazingira tunayoishi, mazingira tunayofanyia kazi yaweze kuwa mazingira endelevu. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba tujali sana kutunza mazingira tunapofanya shughuli zetu za kiuchumi na kijamii. Tunapofanya shughuli zetu za kufuga mifugo, lazima tujali mazingira, kwa sababu tusipoyajali leo, kesho hayo mazingira yatakapoharibika, hata shughuli yetu ya kiufugaji itakuwa sio endelevu, itakuwa ni ngumu kidogo. Lazima tujali shughuli za kuhifadhi mazingira yanayohusiana na uvuvi, kwa sababu tusipohifadhi mahali ambapo samaki wanazaliana, samaki wanapata chakula, ni dhahiri kabisa baadaye tutakosa mazalia ya samaki, samaki watakosa chakula chake na hivyo watashindwa kuishi. Matokeo yake kule mbeleni hatutakuwa na samaki. Ili Watanzania tuweze kuwa na shughuli zetu za kiuchumi na kijamii zilizoendelevu, ni sharti tutunze mazingira ya nchi yetu, na wataalamu wanasema tuyatunze mazingira ili na sisi yaweze kututunza.